Jambo na karibu mpendwa mtazamaji, msikilizaji wa Didas TV popote uliko, na kukaribisha mara tena kujiunga na channel yetu kwa kusikiliza taarifa habari katika lugha ya Kiswahili. Mimi ni Biju. Taarifa zetu tuanzie katika sekta ya Ngandja mkoani Kivu Kusini, ambako hali ya mtafaruki imeibuka kati ya wanajeshi wazalendo na baadhi ya watumishi wa serikali katika kijiji cha Botale eneo la Misisi kufuatia mvutano kuhusu utozaji wa ushuru kwa magari yanayomilikiwa na raia wa China. Tukio hilo lilijiri mwishoni mwa wiki iliyopita ambako wanajeshi wa wazalendo walikataa kuruhusu magari ya Wachina iliyokuwa ikisafirisha bidhaa mbalimbali kutokulipa tozo au kutokutozwa. Hali hiyo iliibua mvutano mkali baina ya pande hizo mbili. Sikia mashuhuda na utazame hali halisi kutoka eneo la tukio.
Bamotari mupite, bamotari mupite tu. Ona na wewe toka pale. Wewe sipite bwana huko aye. Tupite hapo kuko kama kuna nyama sasa utaiweza. Rudisha kama. Acha vile di. Ah. Tutapata raporo wapi? Raporo ni wapi? Lakini utauana hapa. Uana, nishakwambia uana. Tutakustaki saa hii. Njo kijeshi yenu ya gazo hii hakuna, utabisambia leo hivi. Tulatakiana na basoda bachwa na ile gari elikobana ili bambe ile bachwa atakiana nifungo la nkocho makala nyetanya bato bose nyetanya na gari.
Tumalizie na taarifa kutoka mji mkuu wa Kongo DRC ambako jumla ya watu 747 wakiwemo wanawake 27 wamekamatwa mwanzoni mwa wiki iliyopita katika bandari mbalimbali kando ya barabara ya Poids Lourds katika manispaa ya Ngombe huko Kinshasa. Operesheni hiyo ya pamoja iliongozwa na jeshi la FARDC na polisi ya taifa ya Kongo kwa lengo la kuimarisha usalama wa mji mkuu, kwa mujibu wa taarifa za polisi zilizotolewa Jumatatu 4 Agosti mwaka 2025. Kwa mujibu wa kamisheni wa polisi wa mkoa wa Kinshasa, Jenerali Israeli Kantu, hatua hiyo ni majaribu ya moja kwa moja kwa malalamiko yaliyotolewa na wakazi wa eneo yanayopatikana na mto Kongo. Katika operesheni hiyo, polisi walifanikiwa kuwakamata pia majambazi wa mitaa wanaojulikana kama KULUNA, wanatumia bangi pamoja na wachuuzi wa muda wanaoshukiwa kujihusisha na shughuli haramu. Vitu vilivyokamatwa ni pamoja na madumu kadhaa ya pombe ya kienyeji na magunia 14 ya bangi ambavyo vilikuwa vinatumiwa na wahalifu wao katika eneo hilo. Jenerali Israeli Kantu alisisitiza kuwa watuhumiwa wote watashughulikiwa moja kwa moja na mmoja baada ya mwingine. Watafikishwa mbele ya mahakama zao halali ili kujibu tuhuma zinazowakabili. Lengo la hatua hii, kwa mujibu wake, ni kudhibiti maeneo hatarishi na kusafisha barabara ya Poids Lourds ambayo inatajwa kuwa moja Ya maeneo yenye uhalifu mkubwa.